Imefika point yenye Kenyans are now borrowing 3 billion every month from digital money lenders. Hizi ni ka Fuliza, Tala, etc. In order to at least buy food.
I guess it's harder on students than watu huku nje.
Kwa student lazima ikuwe harder because you are a student, unasoma, then hana
Bro, alafu unategemea parent. Labda parent ana.
Parent ana.
a lot of Gen Zs, Gen Z and as I said, this generation, hata our generation alpha, marriage is a no.
Currently, iste tuko sahi life, marriage ni tamu when you're only marrying for money. Mtu asikudanganye, oh, kids are a blessing in marriage, oh, sijui kids are liabilities. Kama hauna pesa, have kids. Mi naweza ambia mtu have kids.
Hey, Ray amerudi na mauchungu. Ray, what you, man?
Sikia.
What happened?
There are some things zenye wasichana wakisema against men, kuna zenye na relate nayo juu wenyewe you are a man, unajua tu wenyewe hizi ndo vitu si ufanya.
Yeah.
But there are some things zenye wakisema I'm like, hey, zi, we sasa yako hii yako sasa ni chuki.
Too much.
We kaa kando. If we would just learn to love one another na tujue coexistence, bro, hii kitu inataka we just have peaceful coexistence, man. Tunaweza jitoa kwa mastori mingi sana.
Okay.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast, and it goes without saying, Watendawili are in the building.
Kali.
In spirit though.
Yo ya tajiri.
You are tajiri, Onyach Pala, na third party hapo hivo, huo ni mimi.
Huo nani? Huo unafanya nini hapo?
They will not believe.
They will not believe, manze.
They will not believe that I'm a third member of Watendawili.
Kabisa kabisa.
Ona Ray bado ameshtuka.
Song ndio tunangoja tu yenu. Hiyo song ndio tunangoja vizi.
Ray is also back, guys. Back from, wacha tumpatie shout out, back from the forests of Kakamega. How are you, Ray, man?
Niko poa. Yeah, niko poa tu. I'm back, so.
He's back, man. The whole crew is in. Timo kama kawaida mmesikia sauti yake. And of course, Offkeybrian himself. Off Key Media. Kila kitu Off Key. Ni aje bro, uko fiti?
Kufiti kabisa.
Naona umeendelea tu kuwa mrefu.
Zi.
Hii urefu wetu tunataka kupeleka wapi ndugu yangu?
Na mi si mrefu bana.
Ndio hata mimi nashindwa, man.
Hizo unaleta nazo wapi?
Umse bana, apparently buda yake ni medium height. So sijui mama yake, mama yako ndo mrefu kweli?
Zi, mi ndo bro wangu ndio mrefu by the way. Mwenye ananifuata sasa.
Sasa nyinyi urefu nyinyi mlitoa wapi?
Jeans.
Jeans na iko kwa buda yako, iko kwa mama
Enye
Hence
yako.
amuelewi venye genetics inawaka.
It doesn't have to be your father. Kuna kitu inaitwa being a carrier.
no. Hizo science zako shadow achana. Hence the weirdness.
Ni kitu ya bio. Ni kitu ya bio.
Hence the weird.
What is he carrying? Carrier.
Why is it carrying?
Babu yako alikuwa mrefu?
What?
Tunatoshana na yeye.
Walai.
Eh.
So unaona? The dad is a carrier. You don't have to be tall.
Azi. I'd hate to be a carrier. Mbona mimi nabeba tu urefu na sina urefu? I make sense in wenyewe.
Kabisa.
Timo umebeba sanduku.
No, don't start.
Ama Timo ni carrier.
Don't start, bro.
Timo the carrier.
Bro. No, can we move on? Can we move on?
Yeah, manze jo, how has your weekend been, manze? Tuanze na Shad.
Same as always.
Ulikuwa Ocha, tuambie umetoka na nini Ocha?
Aocha kuko fiti. Nilienda tu it's been a while since nione wazazi, so enda kuwaona, kuinteract na Jogweng kidogo.
Yeah. Jogweng.
Eh.
Ulisema anyuola lazima uwa soothe kidogo, asikuje rough on you, man.
Yes.
Ah, vile inafaa. And then Timo, weekend yako, wewe most of our weekends natupatanga tuko kwa kona moja pamoja kiplani, but anyway,
Amiki. Bro. Ni kuwa busy hapa na pale, but tuna enjoy man, kukimbia hapa na pale.
kukimbia kimbia hapa na pale. Yeah.
Actually tulikuwa ile awards inaitwa the Gala Awards. What's it?
Kisumu Tourism Excellence Awards.
Yeah. Excellence Awards. Mbona I confused na the Gala Awards. It was fine, man.
Juu ilikuwa inapatiana hiyo vibe ya Gala Awards.
Yeah.
Yeah.
Mi kitu ni nice pale.
Yeah.
Sitaki kuficha the Uluya in me iliamshwa.
Unakuwa Mluya?
In me. Wewe usijali, yeah.
Oh, hizo. Ama wewe ni karia wa Uluya.
Nilikula bro.
Eh.
That event was fire by the
Mkapea Black Pearl nini?
nini?
Trophy.
Yeah,
Ilikuwa award. But walichukua award ya nini?
walichukua award ya, I don't know, the best entertainment joint. Ilikuwa yeah, it was the best entertainment joint.
Kitu kaa hiyo.
Yeah.
Watu walikuwa wanadhani watapenda place kikao. Unakumbuka watu wakisema kikao, wakaambia nyi watu wa kikao mnapiga tu nduru but you don't vote.
Kikao, watu wa kikao walipiga kelele.
Yeah. So it was fine actually. That one made my weekend vizuri. Yeah. That's that, man. Say we are here.
We are here now.
Yeah.
Ray, how's your... Hey, yako ni refu ba. It's been how many months now?
One.
It's been a month.
Hey, mbona kanakaa ni long hivyo?
Hey, yo msana kako na story mingi. Tuambie, how's your 1 month haters been like?
Imekuwa tamu, imekuwa tamu.
Shule ilikuwa aje? Umse kwanza, context.
Siku
Umse alienda kuclear shule. Mi sielewi, siku hizi watu wana clear na one month. It makes sense kwangu rei.
Okay, lili clear the same time nilijipea tu time out. Nilikuwa nataka tu kupumzika.
Ulienda Kakamega Forest?
Sikukuwa forest forest, ilikuwa town.
Wewe bado utarudi forest. Hapa mali umefika. You must go back to that forest.
Mbona? Why?
Ujipige reset.
Ndo ujipige yani reset ingine moja hatari.
Si ndo lilikuwa reset, so at least
Hawezi kuwa reset na mabadi wanapita mbele yako, sijui unasikia magari.
Sawa.
Hiyo si reset.
lilikuwa
Reset inataka unakaa place yenye ni wewe peke yako. You are isolated.
ninakwambia okay, yo, but yani ilikuwa the reason nilikuwa nataka tu kuwa far away kidogo, of which it imenisaidia sana.
Mi bado nimekwambia lazima uende kwa msitu.
Why?
That's a thing that must happen.
Kurudi tena. Kurudi nitarudi, huh?
Si kurudi tena. I'm just saying you must, lazima ukuwe isolated.
Why? Mbona nilikuwa isolated?
Ndo ujidiscover. Yeah, see if you want to that peace, ndo ujitambue.
Wewe na your thoughts pekee.
Yeah, it's just you and your thoughts. Your deep thoughts, hiyo ni wewe tu na thoughts zako.
I already faced my emotions and my thoughts and my whatever. Because hiyo period nilikuwa alone, yes, but nilikuwa with some friends though.
Unaona, you are with other people.
Unaona?
Hiyo ikusaidii.
So unaona hiyo period lilikaa for some time, then nikatoka, then I went somewhere else tena. So the other place sasa ilikuwa just peaceful and stuff. So after kumaliza the school stuff and all that, yeah, nilitoka Kakamega tena. There's a place I went to, nikachill, then yeah. Exactly what I wanted. Nilikuwa nataka tu just ka time out kiasi, and nilijipea by force. I had to.
Now are you good?
Yeah, mi niko poa. Niko poa. But whenever I want that ka time out, nitajipea tu.
Well,
Vile inafaa, man.
Yeah, when I just need it.
Yeah, lazima ujipatie hiyo
hiyo nayo ni kidogo.
nini ni kidogo a month.
Yeah, ni kidogo.
Ngoja unachukua ingine hapa mbele, ukianza kutamak vizuri sasa.
Ni kidogo.
Okay. Ya kutamak nai ni crazy, man.
So akuwe prepared.
Fire.
Kwanza na hii situation yenye tuko sahii, there are no jobs, man. Ah, crazy.
Nikuwa tu mjanja, man.
Crazy.
Nikuwa tu mjanja. You put the knocking one aside sasa.
Create the jobs.
Yeah, exactly.
It's crazy, man. But anyway, for me it has been a weekend full of awards na kushinda shinda.
Dala Sevens niliona walichukua pale.
Dala Sevens tulinyakua.
Wameenda pale. Wichesa ako pale na kifua. Unaona kifua ya rugby na ndevu.
Alafu na kipara.
Na kipara, ya?
Mbona waliingilia kipara zetu, by the way?
It's so
OMC by the way kwanza alichoma. Kuna comments zenye alikuwa na make hazikuwa zinaingiana about to the entire event.
about Dala ama? Oh, general. Pale watu walichoma tu karibu.
Yeah, man.
People, sijui shida ilikuwa kwa mic, sijui shida ilikuwa wapi. Ukifika tu kwa hiyo mic, you don't even speak.
Nikao unabebwa na kinini fulani, unachanganyikiwa, you don't know what to do.
Exactly. We alisema nini likubo? Because mi alianza tu kunibo venye tulifika pale.
Vile tulifika and then akasema ati of course ulikuwa Dunga Hill Camp, and then anasema, anauliza ati of course you guys would have loved to be at a better place than this.
Exactly. Wao watu wametuhost, bro.
Others, bro, as in uko kwa place ya msee, msee amekuhost and then unasema statement kaa hiyo.
It's a better place wapi?
Wapi msee? How does it even make sense in the first place?
No wonder his jokes were very dry and
Already tu hiyo kitu tu, already tu.
What mulika mkaangalia hii this other perspective.
people
What if he was trying to be funny but he was trying to be sarcastic but in a way yenye haikutoka vizuri?
Hii hapo hakuna sarcasm.
there's no sarcasm hapo, hakuna.
Hakuna sarcasm hapo. Hiyo ni tu ujinga.
Mbona useme hivyo, bro?
Na mi nilimcall out.
Maybe alikuwa MC, alikuwa MC.
Alikuwa MC, yeah.
Maybe alikuwa mse, alikuwa like, alikuwa anataka, yani unaona ule mse mwenye jokes zake
Ni dry.
zina bako, azibambi, kitu kaa hiyo.
Na jokes hapo, jokes haziko allowed kuwa dry.
Unajua kuna yeah.
Mbona zinakuwa dry na tuko karibu na lake? I make sense. Hapo by the way, hey,
Bana tu karibu na I make sense, man.
Hey, no.
jokes zinakuwa dry aje?
Ah, alijiwai.
Tungekuwa Kalahari ingekuwa sawa. Omse man, ah, hapo je.
Then Jalas pia anakuja na choma.
Wewe acha hapo bado tutaingia tu. Hapo sasa ndo ilikuwa crazy.
Ah, no, I don't know.
So first of all, to the guys who turned out to vote in large numbers, man. So Dala Sevens was awarded the best tourism innovation stroke initiative at the Kisumu Tourism Excellence Awards 2025.
Manze. Big up to Dala, man.
Shout out to Dala, man. Shout out to the Exco. Shout out to all Kisumu RFC members, man. That was crazy.
Yeah.
Hiyo ilikuwa kali. Alafu pali nilikasirika sana. Acha niangalie. Let me look at my camera. Well, I was really annoyed, man. For the best events award, There's no way you can dish it out to Luo Festival, an event that has not even happened. We don't even know the numbers of people who are going to turn out.
Exactly.
That was so outright. Hiyo ilikuwa kuiba, man.
Ah, ile ni kuiba.
That ile ni outright wizi.
Mnarig kitu bana.
Ile ili bro, hebu nikuulize Sha, does it make sense to you?
Ah.
Wewe umeona Luo Festival hii Kisumu so far?
Mzee.
Then wanapewa ati bana, hao ndio nini.
Wanapewa aje award?
Hiyo nayo ni wizi ba.
Then tunaambiwa hapo ati followed closely by Dala Sevens.
Alafu Jalango anakuja hapo anaongea
Of course Dala Sevens won.
ndio ilishinda hiyo kitu.
Ilifaa ikuwe Dala Sevens ba.
Of course, man, huwezi match up na hiyo Dala 7 haijai kuwa this big. Sema tu ukweli. And then Jalango anafika hapo anatuambia, oh, ati we didn't even campaign when you are... Bro, you are just, the award was dished out to you guys. That's why you didn't even work for it.
Mi place niliboa ati event ni ndogo. Eh? Mimi hii ni nini mnatucompare nayo? Alisema kitu kaa hiyo.
Nilisikia man, hizo
Ati ingekuwa mimi hii event tungekuwa tunafanya huko yo.
Hebu let me ask first, hiyo event ilikuwa event ya nini?
event gani?
The event mnaongelelea.
Dala 7 sasa. Anasema Dala 7, Dala 7 ati ilikuwa ndogo, si ndio?
Eh.
But still hatuja experience Luo Festival. Haijafanyika bado.
Okay, what happened? Mi sielewi what is happening.
Oh, Race off the Radar. It was the Tourism
Hey, Excellence Award 2025.
Excellence Award 2025.
So kulikuwa na category ya best event yenye ilifanyika.
Yenye ilifanyika.
So yenye inafaa kuwa yenye watu wame experience so far in Kisumu.
In Kisumu.
So far Luo Festival ni Kisumu, Tourism
Oh, ilikuwa awards ya Kisumu County.
Yeah, ya Kisumu.
Excellence Kisumu. Yeah. So ideally hakuna mtu asha experience Luo Festival in Kisumu.
Hapa Kisumu.
So how are they even getting the award? How are they even being nominated in the first
Luo
Even though they have
place?
Festival haijaikuwa hosted Kisumu?
another one planned for Kisumu.
Luo Festival? When?
Ishaikuwa hosted Kisumu?
2024 uliona Luo Festival Kisumu?
Haijawahi come.
Ndio nauliza, ishaikuwa hosted?
There's a planned one ina come.
Kuna zingine zilikuwa kitambo. I think the last one, siko sure. The last one maybe ilikuwa before COVID, if I'm not wrong.
Kitambo.
So they walikuwa nominated wakashinda.
Eh, ati wakashinda.
How? How?
How?
Luo Festival Kisumu. Mi nilikuwa nadhani it's just an award ceremony ya si ya Kisumu pekee.
No. There were voters.
No, it's about Kisumu.
You are being nominated, then people vote. You see?
Then wakashinda.
Then hao wakashinda. Which raises questions. Una vote aje kitu ja attend? Haujawahi enda huko but una vote. Haijakam, ndina come 20th, I don't know what.
Kisumu inakuwa hosted Kisumu.
Kisumu, eh. Doesn't make sense, man.
Man, I feel like walikuwa wanatumia tu hiyo kuhype up hiyo event yao yenye inakaa.
Wanatumia kuihype. That's why,
Msijali, itakuwa fiti.
wow, we don't care.
Mjipe hopes.
Watu wa Jalango ndo hawa wanatuambia nini?
Luo si, mi hata si, hey, acha nisifike huko.
Juu honestly man. Alafu huyo mse siko baya, kuna ego fulani.
Akona ego.
Vile alikuwa anaongea, kuna mzee fulani anamwambia ati alikuwa anamwambia boss ati next time events ka hizi at least you try come out na mtu sponsor ama kitu ka hiyo.
Sponsors. Don't belittle us.
Alafu anaambia huyo mzee ati ai, wewe pia sasa ni mzee, hata sasa unafaa kuwa unalala.
Lala mapema. Bro.
I mean like, hey, okay.
Hiyo event ilikuwa inakaa aje?
I don't blame him.
Event ilikuwa
Inakaa tu it was a messy event.
it was okay.
It was a good event.
It was a good event until that point where unasikianga until that point where
Mbona mko amka mkamcall out mkamwambia tu reality?
Huyo jamaa ilikuja hapo. Oscar alikuwa anapiga kelele huko, nilikuwa namsikia.
mbona ni stoop solo kusumbuana na msee ka huyo?
Then it was hakuwa hapo, ni mtu amekuja ina niseme aje.
Alafu kitu hao wase pia walikuwa anasema ati amekaa mtu akachukua akaenda.
Akaenda instead of being at the event.
So hata kukaa at least ku grace the event.
Yeye amekaa mtu hiyo time akachukua ni yake, and then akatangaza hiyo Luo Fest.
Kwani ndo nakuanga whatever, sijui chairman, sijui let me, how do I call it? Waluo Festival.
Yeah, something like that.
I don't know.
But what I know is involved.
It doesn't concern me.
It is so much involved in Luo Festival.
I don't really care.
This one is a hater now.
Luo Festival itafanyika, itafanyika.
Okay, si atakuwa
So far the acts ni akina nani? Nimeona akina Inda, of course, unajua mi na Inda of course.
Inda, Jalamo, Amsikizani by the
Hapo si hata tusikizani but si feel mi si
What?
he's not your cup of tea.
Stop sugarcoating with cup of tea.
true, yeah.
Kama upendi mtu upendi mtu, ama ni aje Shad?
Si ati upendi, si ati ampendi, same to me.
Mi si ati simpendi. Si ati
Mi pia
The
simpendi, ni tu vile
sijai vibe na Inda.
music yake.
juu Shada alikuwa ananiambia ati sijui ulikuwa unasema ati wasanii napenda juu ako na
Mia, okay, mistari. Watu wanasema yuko na mistari kwa
mistari ipi?
Exactly.
Kijaluo.
Ama nafaa kuwa dem ndo nielewe hizo mistari, mi sijui man.
So mimi now mi si a fan, but reason being, hata nikijaribu kusikiza the songs, I don't get anything.
Yeah.
I have a hard time following.
Kabisa.
Sijui ni because yuko na, I think yuko na a heavy tongue or something.
Nyie hamjasikia Rembo nyinyi.
Hamjasikia nini?
I think, okay, see, yeye ni musician.
Exactly, najua nishaimbiwa.
Timo, unajua sasa we tena we si carrier, we ni carrier bag.
But
Vile nakuona we ni carrier bag, bro.
there's a time a fan of Indah alikuwa ananiimbia hizo mangoma, akiniambia, "Bana, wewe hujui vitu na mi."
Eh?
So ngoma ina play, like ngoma ina play.
Hadi unaimbiwa, bro. Yani it's so awkward that mtu anakuimbia wimbo wa mtu ndo ukuwe able to
Like ndio
Ufeel
understand and feel, man.
nisikie ananiimbia akiimba. By the way, ilikuwa ina make sense, but mi nikienda kusikiza peke yangu sishikanishi shi.
Crazy. Unashindwa hizi ni nini? Unlike Watendawili wakiimba unasikia kitu anasema.
Sipati vitu anasema.
Si ndio? Mi sijui honestly, but
Hiyo ndo reason na prefer Odongo Swag. Ni better juu nitasikia.
Odongo dugu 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 dugu. Yes, at least yameona kwa vitu anaimba.
Odongo digi digi digi.
Hata kama Chwadegi Nyundo it makes, but bro,
Ah. Mbona nyinyi mnapinga Indah bana?
simpingi, I feel like huyo msee ako too overhyped.
No.
Maybe he's putting in the hard work, sijui, but not
Yuko class yake tu, lakini
He'll be performing at Luo Festival anyway.
my cup of tea, man. Hata Odongo Swag I think atakuwa na perform. I pray I perform.
Yeah, heavy. Ah, yuko.
Yeah, so at least hata kaa tulinyimwa hiyo award, vijana walienda Kisumu Development sasa. I think hiyo ni development side ya club, walienda wakashinda Bingwa Fest, which is crazy.
Yeah.
Yeah, so at least hapo tulicompensate kiplani. So big up to our ase. Yeah. Kiendelea, Timo man uliingia leo, tunafaa kutununulia lunch. Timo ako na lunch ya kila msee.
Bro, sasa amjui what happened. Nimefika place ya lunch.
Yeah.
Usikii saa watu wanapika polepole. Sasa nimewei between kuchelewa na lunch, nikawacha lunch.
Ah, we ni crazy.
Juu tuko karibu na supper. So,
Sema tu bado hujakopa deni. Juu apparently imefika point yenye Kenyans are now borrowing 3 billion every month from digital money lenders. Hizi ni Fuliza, Tala, etc. In order to at least buy food.
Chad, why are we being attacked?
How crazy.
it's not an attack.
It's not an attack, man. It's just a statistic.
Bro. Yeah, but it's very true. It's very true. It's not, I just surprised msee hapa because we're in Kenya. See what tunajua the situation in Kenya right now. Ikifika point tuna borrow that a lot just to eat. Na hiyo ni
Kukula, man. Hiyo ni kukula tu, msee.
Ni interest rates wanafaa kupunguza. But niliona Babu Owino alisema anataka kutable something. Hata
Actually ya Babu Owino it's different. Ya Babu Owino anaongelea hizi loan apps kama za kuna hawa sitaki kuwataja, wanapeana pikipiki, mnawajua, si ndio?
Kina Mogo,
Mogo.
Mogo hao sijui nini.
mobile phones, yeah.
They hype the price of these things. Ni aje unalipa pikipiki ya sijui 90, sijui 100,000, unalipa 247,000.
By the way, kitu ya making sense.
It doesn't make sense.
And then it's 300 shillings daily.
It doesn't make sense.
I don't know for how many years.
And this
Wewe utaifeel, lakini ukipiga mahesabu, hata kama ni hire purchase, ile yao ni higher purchase price.
wamekugonga. So
So wamechukua advantage ati kuna mtu ana any other option.
do you know this thing ilikuwa inaamshwa bunge sometimes back, but unajua wakalambisha watu mikono hapo.
Yeah.
Story kadai tu hivyo. Sasa ndio Babu Owino ameamua kui hope yeye pia hata lambishwa kitu kwa mkono aiue. But that's aside.
Si hata lambishwa kitu kwa mkono ya hiyo.
Si hivyo, hiyo ndio game mchezo hapa Kenya.
Kuna wase huu lobby, so honestly kani nini wanaona itawa favor, watamtafuta
True. Yeah, but it's crazy man, ikifika point ya mtu anaborrow.
kuborrow for food, man.
It's the last nani tukiwa na nani anaitwa aje, the guy we had the other time, that friend of yours mnakuwaga naye kwa gym.
Yeah. Ojino.
Yeah, Ojino akisema how depressed we are right now.
Yeah.
So I'm trying to imagine una pesa ya food plus you are depressed, bro.
Yeah.
That's why ni shangazi hata ni juzi tu a comrade wa Kisii University alipatwa amehang kwa mti kando ya barabara. Hajawacha not haitushtui.
There was another one in, nilikuwa naambiwa pia, I don't know how true it is.
Yeah.
Some campus in Mount Kenya, around Mount Kenya, yeah.
In Mount Kenya.
Mount Kenya University, yeah.
Kia sasa.
Mount Kenya University. Another student took her life pia juu ya the same.
It's a her. Now this one is a he.
Oh.
Yeah, this one is a he at Kisii University. Imagine such stuff, man.
And I guess it's harder on students than watu tuko huku nje.
Kwa student lazima ikuwe harder because you are a student.
Bro, alafu unategemea parent.
Unasoma, then hana
Labda parent ana.
Parent ana.
love, you feel the guilt kurudi kuomba parent pesa. Unaona venye ana struggle na some other siblings. So bro, it's just tough, man. So nilikuwa nasema imagine you are depressed and you don't have like money to buy food, inabidi you borrow. Ka tunaweza borrow such amount of nini, imagine sasa kukula tu, nguo, school fee.
For tukukula tu. Sasa inamaanisha school fee.
So tuache kusoma.
Tuache kuzaazaa ovyo ovyo.
No.
I think hiyo ni ukweli, man.
Actually, that, hey, kuna kakweli, but ni kakweli uchungu.
To reduce to nini.
To reduce history ya kuzaza pia sasa. That's why a lot of Gen Zs, Gen Z and as I said, this generation, hata our generation alpha, marriage is a no. It's a very big no.
Marriage hubamba mafala.
Oh, exactly. Thank you, Ray.
Marriage hubamba mafala.
Hiyo story ya nani anaitwaje?
Thank you, Ray.
Rono.
Rono, yeah.
Yeah.
And it's true.
Crazy.
Ukikaa tu chini na ukae tu na analyze all that.
We imagine nasikia, ndio sasa hii Oscar is giving us those facts ya pesa watu wanaborrow kukula.
Marriage hubamba mafala.
Alafu unaniambia nikuwe na familia, I'm not financially that stable, unaona? And then kama we peke yako, you don't know what's coming through. Unaweza kuwa na pesa sahi, you don't know tomorrow.
Okay, mi naweza sema marriage is okay, marriage is sweet, but my own view, this is my own view.
Unaona? So
Marriage ni tamu tu when you're marrying for money.
Exactly. That's
When you're marrying for money,
Why are you marrying for money?
let me tell you,
No. Why are you marrying for money in the first place?
Because I don't want to work, because I don't want to work a 9 to 5. I just want to be okay.
Hiyo sasa wewe sasa you don't belong.
Let me tell you something.
Why don't you want to get money and you don't want to work? It makes sense.
Si hivyo nakwambia, tunaongelelea on the perspective ya marriage.
Money, you must work for money, bro.
Unaona?
Ah, zi.
Si ya huku nje.
Unasahau there is two parties.
Zi.
Unaona?
Wacha nikwambie. Hiyo kitu unasema, wacha tu nimwambie, hiyo kitu unasema is like glorified prostitution.
First and foremost,
Why am I saying that? Ni tu vile tu umeenda umeoa mtu ndakupatie do. You don't want to work for that money.
It works for some people
Unaona, sikia, acha
That's
outside here.
nikwambie.
what I'm saying. It's glorified prostitution.
Yeah.
We na ule msee anauza kwa streets, hamna
Sikia, Oscar.
I'm not.
kuna difference.
difference.
Sikia, acha nikwambie.
Wewe umeoa juu hutaki kufanya kazi, unataka kupata do.
Acha ona issue tu, issue si ati I don't want to work, unaona?
Bro.
Inaweza kuwa hivi, you can marry for money, unaona, but I have my own money. Unaona? Sijui mbona like hujanielewa, but one thing naweza kuambia, marriage ni tamu.
Doesn't make sense, man. Nasema you have your own money but you marry for money. Nakuelewa?
Mi naweza kuambia currently iste tuko sahii life, marriage ni tamu when you're only marrying for money.
Yeah.
Unaona? Love, mimi kwa ndio maana nimesema that ndio
Tuache
That is a lie,
sikia,
kuglorify prostitution,
man.
sikia.
msee. Mi hiyo tu ndo kitu naweza sema, yeah.
Acha nimalize. That is my own perspective and my own view.
Yeah.
Mi nimesema marriage hubamba mafala, but marriage is only sweet.
Ni Rono ndo amesema.
Na mside pia nikisema naongezea, I'm echoing what mwalimu said.
Wewe unaongezea yako sasa. Yeah. Yeah.
Marriage hubamba mafala, but marriage is only sweet whereby I'm only marrying for money, but you see ati I'm marrying for love. Because I'm not
I stand with you, Ray.
Bana, hao ma Gen Zs wako na shida, man.
gonna eat love. Oscar, sikia, I'm not gonna eat love. I'm not gonna wear love. I'm not going to go for my concerts and stuff and all these things I wanna go.
Yeah.
Sitaishi the life I want to live because of love.
So you have your money,
Unaona?
But you still want to compliment with another person's money.
but you can't, yeah. But you can't use this for your own needs.
So you end up marrying them, knowing very well you don't love them. You'll end up hurting them. They'll end up doing things to hurt you back.
And additionally,
It doesn't, it's just a cycle.
Unaona?
It's a cycle.
No, mbona nimesema you can marry for money. Sasa unajua sasa hapo ni wewe. It's your own akili.
Si ndo nasema you are marrying for money.
You marry for money, but wakati uko kwa money, use your brain.
Ah, zi, man.
Use your brain. Let me tell
You can't have your cake and eat it, Ray. You can't, never. You can never have your cake and eat it.
ndio nakwambia,
You will end up hurting someone. This someone will end up hurting you. And then it will be a crazy cycle ya, sa nilimuoa tu juu ya pesa. Mi sikuwa na feel kitu you see, it's
But don't
ndio maana
crazy, man.
you?
ninakwambia hakuna sahi, hakuna disha marrying for love. When you see, bado kama uko na hiyo mentality hapa
Exactly. That's the question I wanted to ask.
Then msioane, bro.
ti
Mnatupatia stress hapa nje mkienda kunyongana, mnatuweka kwa groups za harambee, sijui nani alijiua. Crazy shit, man. If it doesn't work for you, bro, if you know very well you can't work for your money, unataka kwenda kuoa mtu juu ya pesa, wachana na hiyo story.
ndio unaona sasa
Work for your money, man.
angalia, just ka uangalie hiyo stories za wenye wananyongana, this is whatever whatever this man. Hao ni watu wenye wali so called walipendana, wengine walienda kwa wazazi, wengine hawakwenda kwa wazazi.
Uko sure walipendana ama walioana juu ya pesa?
So wachana na pesa. Acha nikwambie, people wenye wameoana for money, like we are just here together for money, unaona?
Give me one example. Give me one example that has worked.
But si celebrities, ndio nakwambia, si celebrities and stuff.
Hawezi mention. Hawezi mention.
People I know, people I know
People I know and I'm sure very well hao watu wenye unajua wanatandikwa kila siku.
hawatandikwi. Let me tell you, hawatandikwi, hawatandikwi.
I swear, son, I swear, Ray, ni tu vile huwezi tuambia.
Wenye wanatandikwa ni this so called wenye mnaenda hapo, mnaenda huku nje mkisema, "Oh, nampenda, oh, sijui tuende
Yeah.
My Johnny.
tufanye nyombo, oh, sijui tuende sijui kwa wazazi, we take cows and money and all that." Let me tell you, that's bullshit. Sai hii age and era we are in, when you still want to sit down with someone ati this is my wife, this is my husband, ati tunapendana, let's have kids, that's bullshit. Look for money, look for someone who has money. Get To all my girlies out here, ama to the guys who
Oh no.
Hey,
are listening
No,
ni crazy.
to me, bana, marry for money.
the current society.
Wacha Shadia.
The current
Marry for money.
Yeah.
society by the iko business driven na ndo ina produce sasa such kind of views.
Profit, it's profit driven, yeah.
Yeah.
Because let me tell me why.
You are in the system.
It's part of the system.
Aya, tell me why nikae in a marriage of which to the people gonna get married.
Yeah.
Tell me, mbona nikae kwa marriage wenye nimekaa tu, there's nothing I'm gaining from apart from ati having kids.
That is on you.
Kids, mtu asikudanganye ati, oh, kids are a blessing in marriage or sijui kids are liabilities. Kama hauna pesa, you have kids. Mi naweza ambia mtu have kids.
Hey, Ray amerudi na mauchungu. Ray, what you,
Sikia.
What happened?
man? What happened, bana?
Nobody hurts him.
I was siding with you, but now Ray is coming too much.
But kenye nasema ndio maana
Bana, anashinda. Hata unataka kukimbia kwa hiyo kiti. I'm like, bro, relax, Ray, breathe in.
nakwambia, let me, okay, breathe.
Breathe in, breathe. Breathe first. Breathe.
Unaona, like I just have to fight.
Breathe. Tulia, tulia tu kwanza.
I just have to fight with whatever the way you guys are reasoning.
Tulia. Don't fight the microphone. Don't fight the microphone.
Okay.
Just relax. Yes. Tulia kwanza.
Let me say, I was saying, mtu asikudanganya hapa ati, oh, marriage is a beautiful thing.
Now, okay, yeah.
Love ni tamu, yes. Love is a very beautiful thing.
Yeah.
Unaona? But when you are tunapendana tu, of which love age tuko sahi, an era, love normally turns sour. Haikauyangi vile. Unaona? The love only lasts hata kama si love, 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 but when money is there. Mtu asikudanganya hapa ati, oh, let's get married, let's have kids na hamna pesa. Let me tell you, having kids na hauna pesa ni mbaya. Watoto si baraka ati, oh, sijui wanakuja na sahani yao, whatever, that's bullshit. Kids are liabilities. Kama hauna pesa, when you don't have money in an African setup, achana na these nepo babies, kids are liabilities.
True.
Ndio maana nakwambia, kama uko na, ukifika ile point in life where you want to have a marriage and kids.
Bro, let me tell you something. Let me tell you something. Remember very well, you're someone's son or nini, you're someone's kid. So they are looking at you. Vile unasema kids are liabilities. So they might be looking at you as a liability. One. Number two, one thing you must remember also, when your parents grow old, most of the time people term them as liabilities. Why? Hii ndio time wanashikwa na maugonjwa, hii ndio time, as in, it's just life. That's just life.
Ndio maana ninasema, ndio maana,
Ndo nakwambia ni life tu. You can't, the moment umezaliwa umewekwa kwa hii life, you can't escape from some things. You can never escape.
Okay, you can escape from things like setup tuko sahii tunaongelelea marriage ni kitu unaweza escape very easily. Hii pressure that you, oh, umefika age ya kuoa, that's nonsense. Kama unajua hauna pesa, hauna life, umeenda umeoa mtoto wa mtu, mtoto wa mtu anaenda kutesekea kwako in the name of ati, oh, we love each other.
Guys,
Where moto?
Somebody else,
out there, may I believe in building together, walai.
hakuna cha era tuko sahi, hakuna cha building together.
Walai. May I believe in building together.
It's either you have ama hauna.
Ndo
Hey, hey.
For
Unaona?
nakwambia, it's okay.
both parties.
It's okay. It's okay.
Yeah, for both
For
Ray, for both
parties.
both parties, for both
parties, yes.
Ray, listen.
parties.
So now this is one I'm not married, but this is one thing I want to tell you about marriage. Kuna watu wenye wakioa, it will work for them. Hapo ndo blessings yao iko. And then kuna watu wenye wakioa, it will never work for them. Au sasa kwao ni kama curse. Unacheki? It will never work out. And then kuna wale pia wakioa watakuwa tu kwa hiyo level. They'll be stagnant. So it's as in what works for you does not, yeah, there are a lot of
There's a lot of factors.
Ndio maana nimekuja nikasema from my own perspective ama my own point of view, nimesema marriage
factors. Yeah.
Only works.
hubamba mafala na marriage mi kwangu vile nimesema,
Your opinion, yes.
Only work.
my opinion, mimi naweza sema tu, don't get married out here in the name of love.
Yeah.
But both parties, whether you're a guy, look for someone who has money, whether you're a girl, look for someone who has money. Saa hii ukijieka hapa, you in love with someone, next thing you guys want to have kids. You want to have kids, hauna job, hauna life, hauna anything. You want to, those kids,
Lakini why are we so into other people's business? Si tuwache watu wanataka kuona waoana waoane na wapate watoto.
see other business. Hapana, why do you have kids? Those kids suffer.
Additionally, there's couples who are married, but they have no interest in having kids and they are living well.
Yeah.
Ndio maana ninasema obviously African setup yetu watoto wazazi watakuwa zile za like, oh, wajukuu and stuff, this societal pressures.
They have it.
Kama you know you're ujafika, you're not mentally okay, physically okay, financially okay, of which sahi kila kitu ni financial too. Kama hauko that financial,
So in short, societal pressures is a bad thing. Sindio? So
yeah, it's a
It's a very bad thing.
exactly. It's the same thing that has informed, has pushed you to have the same opinion you have about marriage.
bad thing. Uh-uh.
Of course, definitely.
Yes.
Definitely.
It's societal pressure.
Definitely. Because why are you so again? It's the system working, but you just don't know the system
I'm
There's
is working.
not against marriage.
yeah, there's Ray, Ray, Ray. Let me tell you. Let me tell you.
Let your fellow Gen Z talk.
You are like this.
Hata mi najua niko kwa hiyo fix hiyo ya, that's why I have this contrary opinion ikuja kwa marriage and stuff. Niliona video fulani ni ya lift, I guess mnaweza kuwa mmeiona. There's a lift, then ukishaingia wana make sure ni prank, wana make sure uko kwa hiyo lift solo. And then kuna majamaa wanaingia, wawili wanaingia, wanajifanya tu wako pamoja, wanaingia, then they face, si lift ukiwa umekaa una face the exit. Au wanaingia wana face the other way. Au mmoja anaingia na face huko, mwingine huko, then some other two people wanaingia tena. Au pia wana face tu huko, then wanasimama, lift inaweza kuenda. Apparently huo jamaa pia anaturn tu anaangalia huko. Wameifanya kwa watu karibu sijui 10 wote. Then kuna mwingine the same waliingia wakaangalia ile side, wakaanza kuturn venye lift inaenda. Wanaturn, wewe pia unaturn. So unajipataga tu una flow and the way things around you work, unaona vitu unasikia, vitu zina kushape in a way. So I guess hii generation we have been shaped in that way ya kuona marriage as a liability. Yenye mi sioni ikiwa mbaya, unaona, because a lot of marriages mi naona zina fall to apart. Unaona hii imeenda huku. Za kitambo zilikuwa sawa during our parents' days, au marriages was real. Sahii watu wanaona juu ya pesa, Ray hajadanganya. Dem anaona life ni very hard hapa nje.
It's true, it's true.
Msiekele madem. Even guys want money.
I knew you'll defend them.
Even we mwenyewe you want money. Let me just say this thing now.
Hey, Ray, Ray, relax. Hey.
Oscar, let me just say it.
Nani amepropose na hakuwa na pesa?
No, let me just say this.
Juu sasa hii yako ni crazy. It's too personal, yeah. Just say it, yeah.
Let me just say this. Hakuna vile mtakuja mwekele, "Oh, madem want money." Unaona? Because funny thing is, I met this post walikuwa nasema niggas out here wanataka waseme, "Oh, we are the men out here, we want to provide, we are the providers." Unaona? Then when the girl now comes and tells you, "Ebu provide for me," you want to call them gold diggers. Stop calling girls gold diggers.
No, are you first of all, as a girl, are you worth my time providing for you?
You're calling, unaona?
Exactly.
Yeah, skia, it's the right question.
Ati
Are you worth my time providing for you? Ni kama ni demu umeni approach ati provide for me. I mean, we pia, okay, fine.
ona madema, okay, madema hawaku approach.
Munasema mademu anasemanga hii swali ni ya ufala. But what are you also bringing to the table?
Don't just come here.
Don't just come with baggage na unanipatia responsibility zote ati ni kwetu nikikupatia pesa.
Okay, si ati kukupea pesa, ndio
Unafanya nini? Hujanioa for love, umenioa for money. What are you bringing to the table?
maana ninakwambia, ndio maana nilikuwa nasema, unaona, sikia, hakuna cha glorified prostitution.
Glorified prostitution, msee. Mi wala hawezi ni convince.
Sikia, ndio maana sikia, the way I'm reasoning is not the same way you're reasoning.
Sikudanganyi. Yeah.
Una vile unasema, oh, kwanza ilikuwa kwako nani, Timo, ulikuwa unasema ati oh, sijui ati
Hey, timu hapo unaweza pigwa hata kofi.
Hapa ni fire.
kwanza
Chunga kabisa.
Lazima nitakubali kila kitu.
the time ulijisema ati, oh, madem, unaona, haikuwa
Timo, if yourself blink twice.
I'll blink twice.
hakuna ticha madem, unaona?
Yeah.
Society yenye tuko sahii, msiseme ati, oh, madem ndio wanataka pesa. Even niggas out here want money, unaona?
And it's true.
And it's true, si madem pekee, unaona?
Yeah.
So utapata when you're in a marriage ama in a relationship, kuna it depends with how you people work, unaona?
Yeah.
Kuna wale wa 50-50, kuna wale wa 70-30, kuna wale wa I'm the guy and 100%, the girl ni 0%, unaona? Depends on how nyi wawili mmeamua kuishi maisha yenu, unaona? But kenye naeza sema tu ni whether it's love, whether it's all that, look for someone who has money.
Let me tell you something, Ray. Hapo before juu hii marriage nikaa tutaongelea the whole night. Let me tell you, hapo kwa women and men wenye wanapendaga pesa, wanaingia kwa marriages juu ya do. Acha tutumie statistics. The number of women iko higher in this essence. Ukipata man anataka do, utasikia hata conversation when mkiongea, utasikia akisema, "Eh bana bro, mimi sina do, hizi deal za gava kana naweza taingizwa." Unaona the way they think. Hizi deal za gava, sijui corruption, sijui nini. It's very hard upate tu mwanaume anakuambia ati mimi nikipata tu mama fulani ananiweka. It's very very rare.
Though sahi ni wengi wenye wanataka
Okay.
Acha nikwambie, Timo, unaona kuna this notion when you guys are together, kuna vile you try to act too masculine,
wamama. Hey, wamama ni the order of the day.
Oh, gangster, gangster.
unaona? When guys are together around, mtaka mjifanye, "Oh, mi ni tough ko, I'm a man, mimi ni like
Yeah.
Uongo, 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 uongo.
wacha nikwambie, ndio maana sikia.
Wacha nikuambie, let me now tell you, we only act tough when a lady shows up.
No,
Hiyo ndo kitu. Nimedanganya?
no, no,
Nimedanganya, Timo? Nimedanganya?
Hiyo hata studies
no,
Hiyo ni
imeprove right.
no.
it's true, bro. Ukinipata mimi, Timo na Shadi tumekaa tuna story ati, oh, hey, manze jo man, sa yenyewe sa hii times are hard.
Times are tough. Eh.
Hiyo ndo time hawa wata open up to me. But wacha dem aingie hapa ndani sasa, ndo nataka kujionyesha mi ndo mwanaume
Ndio nakwambia,
Gangster, bro.
wa wanaume.
Juu dem pia yuko wired kuangalia yule msee
not all guys out here.
Yeah, anatafuta alpha male kwa nini?
anaona like
Why do you as in, Ray, I don't know, maybe with time you'll get to understand some of these things, sijui, but tunakupatia time.
Okay, acha nikwambie, hakuna teacher time. It's called self discovery. Na already nishapata experience from people out here. Unaona, guys, when they sit together, they try to, no maana nakwambia, I normally spendangi hizi spaces where guys are all alone.
Who are these guys that you're chilling with?
Unaona?
Because
I'm not,
Which
I'd like to know
number
guys are you chilling
them.
one, I don't even have a group of guys I'm chilling with.
with? That's why.
Then who are those? That's the
Unaona?
That's why you don't get it.
problem.
Number two, skia, I don't, okay, I don't have close, close friends that we normally chill together or we do all this and this and this.
So don't talk from an angle that you don't know, because me, I'm chilling with guys and I know.
Unaona?
That's the problem.
But I see that's the problem.
So that's what I'm saying.
Ndio nakwambia.
You're not in the right space to talk about what guys.
Hapana, you try to, mnajaribu kuiweka in a way ati, oh, you guys, when you're like, haikai vizuri.
Mike, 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 Mike. You are fighting the microphone.
I don't know why. Ndio maana nimeishikilia, it's dancing, dancing.
Just ni wewe hujakaa vizuri, si mic.
Imekaa tu vizuri.
Timo, Timo, hebu
Kuna issue hapo chini.
Kuna issue hapa chini.
try to sort out your mic.
You see,
Unaona hii?
Umetoa, unaona umefight hadi umetoa waya bana. Ametoa decabling. Just relax with the mic. Just chill, Ray.
sijata
Hey,
Breathe in.
imeanguka yenyewe, si mimi.
Ray, relax.
Like, mi nimekaa tu hivi.
Hey.
Haya, ndio hiyo.
Si unaona, si mimi.
Relax, as in unaona angle ya mic ya Timo vile iko. For you, you want to be too comfortable. You want to pull the mic close to you so much.
Ilikuwa imeanza kudance, so I just had to touch here ndio isi dance.
That's what I'm saying. Just relax. You are fighting no one. You're just expressing yourself.
Okay, it's okay.
Tulia.
Let's continue where we were.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa ninasema when guys are together, there's this toxic masculinity that is always around.
Yeah.
Hamtakangi kukubali, si ati nini. Oscar, hujawahi kubali hiyo notion. There's always this toxic masculinity when guys are around.
No.
Not all guys open up wanakikuanga around.
No, maybe kitu so wacha
Sikia.
Unaona?
just say not all guys.
Not all guys open when
Not all guys.
I think
they're around.
But if you say guys, it means now you're generalizing, which doesn't make sense.
General, yeah.
The kind of guys you hang out with are not the same guys I hang out with.
other than that, this toxic masculinity within a group of males, who are they subjecting it to?
That's one thing that you should learn.
Because they are all male.
Ladies,
No, acha nikwambie, you guys wenyewe ndio wanakwanga number one influencers wa hiyo toxic masculinity.
why?
Au wenyewe ndio wana spread your toxic
Why? Why
Motive.
masculinity.
Ebu describe toxic masculinity.
are they spreading it? Why are they spreading? Ngoja, ngoja nimuulize. Why are they spreading it?
Because society, acha nikwambie.
Ray, you are wrong. Let me tell you one thing.
So kuna vile makes
Kaa ukijua leo. Hurt people hurt people. Watu wenye unafeel wana spread your toxic masculinity walihurtiwa na madem.
Exactly. They are hard. And now they wanna prove.
That's one thing that you should know.
No.
Ama venye walikuwa na dad.
That's one thing that you should know.
No.
That's why watakwambia ati, oh, wasichana ni hii na hii na hii. If you meet a lady, kuwa na hii na hii.
Okay, siongelelei kwa
They never listen, wait first, I'm educating you. They never say it ati when you meet a fellow man, act like this, like this. Never. Never.
They do say, siongelelei kwa perspective ya madem and stuff ati yo maboy na madem, unaona?
Ndo nakwambia
Naongelelea kwa hii toxic masculinity ya perspective ya how they expect men to be, unaona? How men expect other men to be, unaona?
that society.
Si society, men themselves.
Usiseme test bro, let me tell you one thing.
Ndio maana wanaume wenyewe ndio husema, oh, mwanaume ni kunuka jasho, mwanaume sijui nini. That is just an example of this childish.
Si ndo ni society, bro, sikia.
Si society, men wenyewe ndio wanasema, not women or ladies or whatever.
Let me tell Ray, relax, relax. Ndo nakwambia hao watu walizaliwa wakajua hizi vitu zinafanywa hivi.
So wakaingia tu kwa system.
And who taught them? The society. So you can never beat the system. So if you start hating men, sijui hata utaishi aje. It is just a matter of the society. That's why I'm saying if you can avoid vitu kama hizo, learn to kuwa tu. They say no man is an island, but you can learn to be kuavoid hizo vitu zingine. Just mind your own business.
Exactly.
Ukianza kuangalia, oh, huu ni toxic, anaambia wanaume wanuke jasho. Oh, you'll never have peace.
Okay, sijasema ti, okay, you don't walk around ukiangalia who somebody is toxic and mtu mwenye si toxic.
You'll never have peace, my friend. But you're so bitter about this thing.
I'm not bitter.
That's the problem.
I'm not bitter. Yani, you know when you're around, uko in specific spaces, you just chill na umenyamaza and you try to listen how men reason out here.
Yeah.
And a huge percentage of the guys nimekaa tu like around, not my friends, but guys have just sat around and nimesikiza.
Why are you sitting with them in the first place?
I'm not sitting with them. Utapata nimeenda mahali, an event or something, and the guys are around.
Yeah.
Have you met a lady who projects toxic
Si kwangu.
Toxic.
Yeah,
Sasa hiyo ni
masculinity as well?
No.
because they're also like, they're not even toxic masculinity.
you've never. Now those one are worse.
Kuna wale wenye wana project sijui ni toxic feminism ama mi sijui.
Hiyo pia iko.
But there's also that.
But then inafaa tukumbuke hivi.
Kuna girls who are just toxic. Kuna wale wako na toxicity in them.
Yeah.
Then kuna guys who are just toxic.
Mbona wanaume una stress
Toxic vibaya. Unaona?
So I guess
toxic?
Because number one, nimekaa na the female bodies, unaona?
hiyo notion yenye unasema
Na at least nimeshapata their side ama their point of views ama and stuff, unaona?
Yeah, hujakaa na the toxic ones.
Na nimekaa na toxic bitches out here.
Let me tell you, Ray, I'm a man. I'm a man.
There's some things zenye wasichana wakisema against men, kuna zenye na relate nayo juu wenyewe you are a man, unajua tu wenyewe hizi ndo vitu si hufanya.
Yeah.
But there are some things zenye wakisema I'm like, "Hey, zi, we sasa yako hii yako sasa ni chuki, we kaa kando."
It's too much.
Si chuki.
So it's kuna, bro, kuna wenye wako na chuki, ni hatred.
Na kuna some men who say shitty things about girls.
I don't know why Ray is so hard on men. Hata tuseme hivi. You see, wanasemaga every village hakukosi mwendo wazimu wake.
Mwendawazimu, yeah.
So in men pia kuna tu hao a small percentage wenye wanakuwaga na hiyo, na unajua kitu mbaya ndio hukuwa visible sana, unaona. In the female side chajiuza, kizuri chajitembeza.
Kibaya chajiuza, kizuri chajitembeza, yeah.
In the female side au pia kuna wale tu hukuwa na hizo toxic masculinity, unaona, hukuwa bado hujakutana tu nao, unaona. So you have spent so much time with the female gender, ukawaelewa. So try and spend, yeah, so much time with the male gender.
It's time to spend time with the male gender and understand them.
Ndio nakwambia I had, okay,
Exactly.
Those are not
nimesha, see, they're not my friends.
Ah, ah, just spend time now.
that's what I'm saying. They're not acquaintances.
They're not my friends. Unaona?
Ni watu tu umekaa tu kwa event umesikia wakiongea vitu zao and that's
Sasa no,
Okay, naweza
you
no people are,
kuwa
On a
have
around.
personal level.
judged them, you have judged them, you've judged them from what you've heard.
Yeah, at personal level.
You've not gotten to
Yeah.
Okay.
engage them.
Ndio nakwambia, unaona, you don't have to engage someone, unaona? Ukishasikiza reasoning ya someone, you just know this person, hapana, huyu mtu ni dwanzi ama si dwanzi.
We kwanza acha nikuulize, we mbona unasikia stori za watu na si mabeshte wako? Si
Unaona?
Exactly.
uachane nao.
Unaona, si
Unajijaza akili na upuzi. Mi nakwambia ukweli.
si upuuzi, acha nikwambie.
Wallahi, I swear.
Unaona, there is a way you are trying to convince yourself. Kuna vile unataka kuna vile you're not ready to accept the reality vile things ziko kwa ground. You're trying to tell yourself to fix yourself in a mindset yenye vitu ni vitu iko hivyo, unaona? But the reality is, utapata siendi ati watu wanaongea, then I just go sit and listen, unaona? Naweza kuwa nimeenda very many places, very different places where people, watu, we have a lot of people in this world, unaona?
Yeah.
Different people. Utakaa na already the percentage yenye nimekaa nikakaa like nika listen to whatever they're saying from the guy's side, most of the guys out here are toxic.
Same to most of the females out here.
Are toxic, unaona?
Same to most of the females out here.
Yeah, but sasa sana sana my point of view, my side sana
Yeah. So don't say most of the guys. Say most of the people out here are toxic.
Exactly.
Yeah.
sana I was basing on the guys.
Why? Why are you basing on the guys?
Unaona? Tulikuwa tumetoka kwa ile story ya marriage kwanza ndo tukakuja hii side,
Wasichana pia wana exist kwa hii
Saying
unaona?
dunia.
me talking about how a man is supposed to behave makes me toxic.
Exactly.
No, sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Okay, give us an
Si ndo kitu umesema nini?
Toxic masculinity, there's a way it's being, kuna vile inakuwa portrayed in very many ways.
example, another example then.
E.g., example.
Unaona? Number one, for example, ni hiyo where men wameka this level ama this standard where they expect, oh, a guy should be this and this, a guy should do this and this and this.
What is this and this?
Unaona?
What is this and this and this?
A guy should whatever. I don't know how to explain it to you guys, but
Use an example.
Yeah, give us an example. If you say this and this and this, then it's vague. We don't know what you're talking about.
see, it's vague.
It is vague. This and what is this and this and this?
Kuna okay, sijui niseme aje, but utapata you're having a conversation ama this normal life too huku nje, mtu anakuambia ati, oh, unajua mwanaume anafaa kufanya hii, mwanaume anafaa
What is
I guess
kukaa hii.
kufanya hii?
Unaona, like different things, like verbs, like doing actions and stuff.
let me chip in. I guess Ray anachukua.
Is it not the same thing I've just asked right now? So if I say mwanaume anafaa kufanya hii, it makes me toxic.
To me, it doesn't make sense, to be honest, Ray.
Okay,
I think
The same way, kuna, okay, fine.
nimekwambia hiyo ni example, hiyo ni example of what I'm saying.
Is a man supposed to provide for a woman?
Ati is a man supposed to provide for a woman?
yeah.
Yes, kwa sababu hivyo ndo vile imewekwa,
So that is where ladies draw the line. Kuna vitu wanaume wanafaa kufanya, and then when it comes to other things, Ray, honestly.
because nyi wenyewe ndo mmesema hivyo, men wenyewe ndo mmesema.
Si tumesema, si tumesema nini?
Acha nikwambie, sikia,
Si tunasema nini?
Mzee, walai.
ngoja, wanaume wenyewe ndo mtakaa kwa these barazas and you say, oh, you know, men, we are providers, men, we are nini.
Society, Ray,
Hiyo ni society.
Unaona?
it narrows down to society.
To the society.
Yeah.
It narrows down to society.
Okay, the society iko made up of kina nani? See, these guys and girls,
It both men and
Men and
men and
women.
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 Ndo maana kitambo, listen, ndo maana kitambo ulikuwa unapata if I think like the societal fabric sahii imevunjika.
Sasa
Hiyo ni kitu lazima tu accept. Kitambo ulikuwa unapata if you're in a household, most of the time it was extended. Vijana wataenda wakae huko na grandfathers wao, wasichana watachukuliwa waende wakae na grandmothers wao. And that's how it used to work. Am I lying? That's how history taught us. So when you're asking ati, oh, kwa nini wanaume wengine wanasema mwanaume anafaa kufanya nini na nini, those are the things we were taught. Those are the things we know. So if there's another narrative that we don't know, it means People should just come and sit us down, watuambie this are how things are supposed to work.
Unaona, you can't teach an old dog new tricks.
Ah, man, Ray, man.
Unaona, you cannot teach an old dog new tricks.
Ah, hiyo yako it makes sense. That's what I'm saying. You can't teach an old...
Huwezi kabisa.
Sasa you'll have to live with the societal pressures.
Unaona? Unajua hii story?
How you will never fight it and you will never win this battle.
Okay, hii story ilitokea from tukiongelea ile story ya marriage when I said tukisema marry for money, unaona?
That's why that's something you should know.
Na nikasema guys out here wanasemanga, "Oh, we are men, we are the providers and stuff."
Yeah.
That's why utakuja usikie mahali a guy saying, "Yes, we are the providers," unaona? Now when a girl comes and tells you, "Now provide for me," you call them now gold diggers, unaona? Mwenye anakuita gold digger, they don't even have that gold to dig.
Cheki, cheki, skia, skia, skia. It should come out naturally.
Si kuforce.
A girl should not tell me to provide for them.
Unaona?
Skia. It should come out naturally. Ufai kuja unikalisha uniambie ati provide for me. Why in the fuck are you telling me to provide for you?
Ni mimi nafaa kuona, nafaa kumnunulia handbag fulani, nafaa
Mi ndo nafaa kufeel I'm the man. I'm supposed to provide for you. Why are you even telling me to provide for you?
Nimesema when it now comes, mtasema you are providers, but when it now comes to you now providing, you'll now call them gold diggers, unaona?
Ray. Ndo nakwambia, it should come out naturally.
Why am I calling you a gold digger?
I should not feel like I'm being coerced to provide.
Yeah, exactly. That's the gold digger comes in.
Ray. That's when the gold digger comes in. Nafaa tu kukuprovide tu, as in it should be authentic. Sifai kufeel ati ni kama nafosiwa
Kanafaa kuwa kana flow.
Okay, una vile unasema hivyo, una vile unaisema tu hivyo, unafaa kufeel like inafaa tu kuwa authentic hivyo, unaona?
kuprovide. Yes. The
That is why already mshasema you are providers, you're supposed to have this common sense whereby you're supposed to provide.
problem ni watu kama nyinyi wenye mna push watu wa marry for money, so unanilazimisha nikuprovidie. Haifai kuwa hivyo.
I'll still say marry for money. Whether you're a guy, whether you're a girl, marry for money.
Ah, man.
Mtu asikudanganye hapa ati, "Oh, let's love each other because of this and this and this, because of love."
So kuna with regard to history ya marriage, kuna msee alicomment, "A man doesn't benefit from marriage, just responsibilities and stress." What's your thought on that?
True, very true.
A woman also doesn't benefit on marriage.
Then why are you marrying?
Whether it okay, unaona, a woman also doesn't benefit on marriage.
Kaa bila pesa huko, acha kusumbua watu.
Unaona, mbona mtaki kusikiza the female perspective side? 'Cause una vile unasema liabilities and stuff. A woman also I benefit from your marriage.
Then the question is, why are you even marrying me for money? Kaa bila pesa, wachana na mimi.
Anunuliwe, alipiwe, aletewe,
Do
Unaona?
apelekwe.
Acha.
you know, let me tell you one thing. Do you know, kitu yenye lazima ujue, to be honest, ni ukweli, most men suffer from marriage. Mi siwezi danganya.
It's true.
Juu unapata at the end of the day, you even forget about your family. Unasahau parents wako, nini nini. Una inherit family yote udem. Watu wa kwenyu wote unawasahau.
Okay, sitaki.
So responsibility yote ya familia udem unachukua.
Okay, I don't want, sijui niweke aje ndo isi sound rude.
We sema, it's an open platform.
But neza isema hivi. Una vile unasema ati, "Oh, it's supposed to be automatic the way you spend on a girl and all that."
Oh, not automatic.
Unaona?
Nimesema I should not, yeah, I should not feel coerced.
Okay, it's supposed to flow within. Unaona? Ndio nakwambia kuna niggas out here who spend na hawana shida. Unaona?
And it's okay.
Unaona?
Wacha wa
It's okay, hiyo iko
And it's
spend. It's
sawa.
okay hawana shida.
okay.
Unaona?
Hiyo iko sawa.
Yeah, wacha wa spend.
Hawata
Hatujakata bro, sikieni, mimi sijasema usispend kwa dem. Kama unapenda kuspend, buda, mwaga pesa.
Spend.
ndio maana nimesema, unaona, kuna wale wana spend na hawana shida, then wale wenye hawa spend ndio wako na shida.
Lakini
You complain and complain and complain. Ndio maana nimesema when a girl wants to marry for money and yeah, they can marry someone who has money, someone mwenye ana spend na hana shida, unaona? But the ones who don't want to spend are the ones complaining,
Ndo nakwambia kitu unajua shida yenye Ray understand.
Then the other problem,
This guy, it narrows back to my point. Inafaa kuwa authentic. Umse anaspend juu ako na hiyo do.
Hata kispend, hata wenye wako na do, hata
Yaani anaweza imwaga. Udem hata hafai kumuuliza ati, "Bro, mbona uspend kwangu?"
wachana na hiyo, hata mwenye ako na do, hata mwenye ako na do vizi, hata Elon tuseme, ukianza kumforce akupe do, that's where the gold digger thing comes.
Anaimwaga.
Elon ana shida, but ukianza kumwambia ati do this, do this, ni kama unamforce.
And then ask yourself, it's fine. Wacha hata hiyo.
ndo zile naggings za, oh,
Swali ingine, wase wagani husign prenup in marriage? Watu wako na pesa.
why?
Si watu hawana pesa.
because tunafanya, we have to sign a prenup in case one of us are nini, are indulge in infidelity and stuff.
Nani most not infidelity, Ray.
There's a lot at play.
There is a lot at play. Haikuwagi tu infidelity.
Okay,
Wacha kufikiria tu infidelity. Remove your brain from the gutter.
aside from infidelity, then tutoke kwa hiyo infidelity and stuff.
Ikuwe tu inakuaga the reason why people sign up prenups ni hiyo pesa yako, hiyo shilingi 2 yenye ulikuja nayo, tukiaiachana hiyo ndo uende nayo.
Enda tunayo.
Mi wacha nibaki na pesa yangu.
Depends on your agreement, vile mmeagree. Acha nikwambie, prenups are different.
Where did the
Unaona kama an example is nani, this nani's fiance, Aaron Pierre, naitwa nani, Aaron Pierre's fiance aliachana na mtu wake, na the prenup depends na vile muliandika prenup yenu. The agreement was yao ilikuwa in case one of them, hiyo ni depends, ndio maana nimesema it depends on
Inakuanga agreement.
Yeah.
circumstances. Ya ilikuwa when one of them engages in infidelity, ya
We, ebu Google prenup ni nini, bro?
Prenup.
sasa content yao vile ilikuwa, in case one of them engages in infidelity, mwenye ameengage infidelity, sasa when you guys are separating, the one who mwenye engage in infidelity, yo, whatever you have in terms of your wealth, we split it in half.
Yeah. Is it whatever we have or whatever we made when No.
Unaona? Whatever you have.
Whatever we made when we are together.
That was that. It's according to
Unaona?
No. Inafaa kuwa whatever we made when we are together.
Ndio maana nakwambia it depends with marriages vile mmeamua.
See, not whatever I have. That's what I'm saying. That's why I'm saying haimaanishi ati sasa juu umenipata nilikuwa na pesa ukakuja nika engage in infidelity unachukua pesa yangu yote. It doesn't make sense.
Ndio nakwambia
And I don't think if a man who is normal would sign such
it's sir.
Oscar, sikia, iko hivi, unaona, people are different, unaona?
an agreement.
It's like a will.
Ray, Ray, be logical.
Content ya hiyo prenup ni tofauti.
Be logical.
Let
Stop having clouded decisions. Be logical. We pia ngoja, ngoja.
me tell you what a prenup is.
Be logical. Uko na pesa yako. Umeoana na mtu. Amecheat. So utamwallow achukue pesa yako juu alicheat?
Depends na agreement mulikuwa now when you guys were getting married.
Ah, man. Nah, not logical. Tupatie reason ya prenup.
Let me tell you, a prenup agreement or a prenup is a legal contract between a couple before they marry that outlines how assets, debts, and property will be divided if the marriage ends in divorce or upon the death of a partner.
Period. Ndio maana nakwambia depends na vile muliamua.
If the marriage Ray, skia.
Hebu rudia tena. Ngoja, acha rudia, acha rudie kwanza, hebu rudia.
Skia. Sawa.
I guess, okay, a prenup, it's a legal contract between a couple before they marry that outlines how assets, debts, and property will be divided if the marriage ends in divorce or upon the death of a
Rudia.
Before they skia keyword, unataka sasa ni kubreak down hiyo meaning ya hiyo kitu yote.
partner.
Keyword, before they marry. Niko peke yangu. Umekuja. So this journey we start when we are together. Yenye nilikuwa peke yangu, that's a side thing. Inamaanisha wealth yenye nafaa kuwa nimeaccumulate when we are together, hiyo ndo tunaweza gawa. But wealth yenye nilikuwa nao when I was alone, hauguzi hata ukuwe nani, man.
Unajua Oscar, bado hujanielewa. Nimesema unaona content ya hiyo prenup yako, it depends na nyinyi wawili vile mmeamua.
But you're living, Ray, let me tell you, let me tell you,
Unaona? Ndio maana nimekuambia
But
you are living in a fantasy.
si fantasy.
There is no, ebu Shadrack niambie, is there a logical man mwenye ati sasa nimeoana na mtu alafu juu niko na pesa yangu before nikupate ati sasa na sign na wewe prenup hapo, hata mimi nimefurahi na sign ati nikiai cheat nachukua wealth yangu yote? Doesn't make sense.
Who can do that, Ray?
Unaona? Love is blind. Unacha nikwambie, acha
Can you do that?
Ah man, Ray bana.
nikwambie, acha nikwambie Oscar, mbona hamtaki amwelewi this my
Ah.
and women are manipulative as well.
perspective? Acha nikwambie, even men
Oh, I know. You can't manipulate me to sign such a stuff.
Labda tu ni sign kama nilikuwa
Kama nimelewa,
Oscar, unaona, there's a way you fixed your mindset, utaki kutoka hapo.
nimelala ama shit kaa hiyo. Ah, I've not fixed Ray.
You don't want to break those barriers. Ndio maana okay, issue yangu ya prenup ilikuwa,
Ray, let me tell you. Let me tell you. Let me tell you. Shida ni, you know you've come with your points. I've not said you have a fixed mind. Sijasema uko na fixed mind.
but mimi nakwambia sasa,
Those are your points. But now, there's no way you can say I also have a fixed mind.
you have a fixed mind though.
This is my reasoning. No, the problem is, you want to force your reasoning on me. Hiyo ndo shida.
Same same to you. You want to force your reasoning on me.
Ah, zi, mi sijasema I'm forcing it on you. Get the point right. Mi nimekuambia tu everything I've told you, and I've told you based on background. It's all based on society. So what I've told you is, whatever perspective you are coming with, these are new things that people don't know. But you can't force these new ideologies down their throat. Lazima wafunzwe. I don't have a fixed mind. I have the most open mind ever.
And other things just don't work.
Okay.
Yeah, other things, they don't make sense to us. That's the thing.
Issue ni prenup. Mimi nilikuwa nasema depends na agreement yenu before you get married. Unaona? Tunaweza oana na niseme tutagawa mali yetu after mmoja wetu akicheat, whatever yenye uko nayo, unaona? 'Cause hata kama mko kwa marriage, kuna some who have shares, unaona?
Sijakataa.
Ndio nakwambia marriages are different.
Ray, sijakukataa. Nimesema that's your point and it's okay. But what I asked is, as a logical person, will you ever allow someone to take the wealth you made before you met them? That's the question I asked.
Depends with the way muliamua, unaona? Kama tuliagree before, siwezi toka kwa agreement ulikuwa nayo.
Yes. Skia keyword, logical.
You as a person,
logical person, it means you are
You.
would you do
We
losing everything
that?
unaweza.
because you cheated on someone. Ray,
Kama nilisign, yes, iende tu.
Okay, can you sign?
can you do it? You.
Yes.
You can.
Tuliagree.
Unaweza draft such a prenup?
You draft it up now.
Yeah, I can.
So you'd rather lose all your wealth because you cheated on someone.
Ndio maana nimesema,
That's what you're saying.
ndio maana nasema,
You'd listen. You'd rather lose all your wealth because you cheated on someone.
si ndio, si we agreed before.
Okay.
Before we got together, tuliagree, tukasema ni hivi na hivi. Ndio maana nilisema depends with the content yenye tuliagree. Tuliamua ni hivi na hivi na hivi, unaona?
Okay.
Kama tuliamua ni hivi na hivi and we signed, tukakubalia, tulikubali in front of a lawyer. Unaona? Who am I to go against my prenup?
Okay, bottom line, ilikuwa ni marry for money, bro. The rest, wanasemaga everyone is entitled to their
Marry for money. Marry for money. Mtu asikudanganye.
Oh, the opinion, yeah.
opinion. Yeah. Ray amesema anaweza lose do.
Hiyo ni yake.
If he cheats, it's okay. Mimi siwezi, but ni sawa.
Mi hata haiwezi cross mind yangu, man.
Ni sawa.
Shadi,
Can you?
No.
Crazy.
Man.
Crazy times, man. But anyway, bana, but still, guys, man.
Marry for whatever you want, bana. But I advise watu bana, just go with the flow. Hata usichoose ati venye una marry. If it comes to
Flow with life.
Yeah, at times itakam to naturally.
point umefeel like, oh, this is marriage imefika, eh.
Exactly.
Ina come to.
Nimeambia msee, sijui ni hadi wewe Oscar umewahi niambia shit ka hiyo.
Itakam to.
Nimeambia msee bana, mi siwezi oa, mi sitaoa. Akaniambia ni sawa, hata mimi nilikuwaga hivyo. Life kuna tu venye uflow. Utajipata tu kwa fix. Yeah, so it is what it is, man.
Life kuna venye uflow.
Acha nisingilie hapo because I disagree with whatever you said yote.
I know you will disagree.
Hakuna cha life vile uflow. It's about wewe kujijua mapema.
No.
Unaona? An example ni mimi. Mtu anasema, oh, you are young, huwezi sema sahi na hii na hii. But it's self-discovery. Najua mimi mwenyewe I'll never get to a point where I'm thinking about marriage.
So you think you're fully self-discovered?
Hata nini ifanyike. Nakwambia in specific areas, unaona? Kama area ya marriage and love and all that nonsense, unaona?
You'll be surprised, my friend.
I know mimi mwenyewe self-discovery, it comes from a young age, unaona? Ndio maana wanasema, Oscar knew, sikia, wanasema,
Sasa kama wacha nikwambie,
Ina sound
sikia.
unajua hii kitu
more like an ideal.
unajua hii kitu inakaa ironical. Wewe mtu mwenye unasema utaoa, una advise watu waoe for money.
Unaona, ndio maana sikia nakwambia, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema,
Umesema huu utaoa, ulisema utaoa.
what was I saying? Nilikuwa nasema, ndio nasema, example is Oscar knew he was who he was from a young age, unaona?
I miss that.
When ndio nasema hiyo ni depends with mtu mwenyewe.
Me, let me tell you, up to now, mi naweza sema I've not even fully discovered myself. Because each and every day there are new experiences, you meet new people, you get to una pick things from them.
Una vile unasema una pick things.
And they help you in your journey of self-discovery.
Ndio nasema unaona in your journey of self discovery, unaona vile umesema una pick things, ndio vile in your journey of self discovery kuna specific things that you learn.
Exactly.
Unaona, kama wewe mwenyewe ushajua in the aspect ya ama story ya marriage and stuff, you know it doesn't work for you, it doesn't work for you. Unaona,
Tashtuka umejipata hapo mo.
ndio nakwambia mi mwenyewe I know this ideology ya getting married at oh, especially for love,
Mi kitu naweza sema, never say never, man.
Yeah, that's the logic. Never say never.
Never say never.
especially for love, 50 years to at especially for love, I can only get your point ya commitment kama my own point of view ni money.
But
Mi kitu naweza sema, tukimalizia history ya marriage, hii imeleta mioto mingi sana. Ni if we'd only learn to love each other and stay in peace with each other, other than put all our efforts in trying to replace each other. Unadhania mbona kwa madem walianza kutengeneza sijui madildos, na kwa wanaume walianza kutengeneza hizo sijui whatever pussy thing?
Samantha,
It's because we are so focused on trying to replace each other. See, even without a man, si mimi naweza kuwa na dildo na nijibambe. Even without what sijui nini.
Yeah. There's a better guy or a better lady out there.
Yeah, that's what I'm saying. If we would just learn to love one another na tujue coexistence, bro, hii kitu inataka you just have peaceful coexistence. Man, tunaweza jitoa kwa mastori mingi sana.
Okay, kumaliza hiyo story ya love whatever whatever, mi naweza sema based on my own point of view,
Yes.
niggas want to sexualize girls. Unaona, sijui kama utanielewa.
why is it on niggas?
Sikia, sikia, nataka kuipia kuirusha vice versa.
And it's the same for ladies.
Unaona, same to ladies, niggas and girls want to sexualize each other. Unaona, let me start hivi. A man wants to sexualize a woman, unaona, but a woman anafaa kumonetize a man. You have sexual desires, I have bills to pay. Now let's go, acha tuende kwa, usiseme glorified prostitution, because people watu here, not everyone is married out here, but mtu hajaoa but has Body count ya watu 70.
Sijui anajibamba, hiyo ndo life alichagua.
Yeah. Okay. Cha nisifike huko. As I was saying, a guy wants to sexualize a woman, unaona? But a woman wants to monetize a man. Same same to a man. Same same to a girl. A girl wants to sexualize a man. A man wants to monetize a woman. If you get it, sawa. If you don't get it, forget about it.
Forget about it.
Crazy, man. Crazy times.
Nasema if you're a girl, someone
Na hiyo iko balanced and it works.
if you're a girl and someone wants to sexualize you, monetize them. Manipulate them, monetize them.
Glorified prostitution, guys.
If you're a guy, hakuna cha glorified prostitution even.
Glorified prostitution. Mbona nakum
It is modern day prostitution.
if I'm sexualizing you and you don't feel like getting into the act, ishia.
Actually, there was
Uko na mguu, tembea.
We don't ndio maana kuna kitu nilisema kitambo.
a statistics.
Kuna kitu nilisema kitambo hapa kwa pod.
There was a study in the US. It was about modern prostitution, and they were projecting, I can't remember where I saw it, but they were projecting by a certain year, the number of people will be selling themselves online, ladies, will be around 70 to 80% because of social media kwenye imetufikisha.
Exactly.
Ndo maana OnlyFans ina work vibaya sana.
Yeah. True.
Okay, una kenye nilikuwa ninasema, nilikuwa nasema nini hata before nichanganyikiwe?
Fact. Wewe you have a lot of
Ushachanganyikiwa.
Nilikuwa
things.
Yeah.
Oh, you have a lot of things, yeah.
nasema story na nilikuwa nasema there's something I said kwa pod once a time, sometimes back. Nikasema based on what I can say, for a girl, you don't have to remove your clothes for you to get money from a man.
You don't have to.
Unaona?
Yeah.
You don't have to. Ndio maana nilisema when a man
You
The problem is, Ray, that is being a manipulator.
wants to sexualize you, monetize them, but you don't have to remove your clothes.
You are encouraging the behavior and
yeah.
And an opportunist.
something bad will happen to you. Let me not lie to you. Kitu mbaya you are leading someone on and you know very well you don't want them. Be prepared for the fire. Mi hiyo tu ndo kitu naweza sema.
Hakuna cha kuwa manipulator.
Mtu yuko na
Hiyo ni
Same same person.
yeah, it is manipulation.
manipulator. Unajua unitaki but unataka pesa yangu.
But they, Andre,
Na nawe kama unitaki, just want me for sex.
Mbona? So wachane nayo. At the end of the day,
Unaona?
if you've read that,
wanasemanga madem ndo wako na the power. You're the one who can make the decision.
exactly, yeah.
You're the one who can say no.
No, yeah.
Bro,
Okay, no is always an answer.
Yeah.
Ndio maana ninasema hakuna cha manipulation. You also want me for sex, unaona? You don't want me for marriage.
I want you for lay.
Unaona?
Two wrongs don't make a right.
Exactly.
They've never made a right. And they will never make a right.
You're talking about two different scenarios. The first one will explain well, ulisema, this guy wants money, amemeet another lady anataka kumsexualize. And they both know what they want. Yeah, it works.
Hiyo iko sawa. If
Yeah.
Yeah.
you know, I know ni sawa.
But then this other one, yeah.
Yeah, but if you are leading me on, na ni pesa yangu tu unataka. Ah, man.
Hiyo nayo hapana.
Ati mimi
But uzuri ni umeisema vizuri, Shadi, ni two different, kuna two instances, unaona?
Tusidanganyane, man.
We both know tunapimana akili. Sisi wote
Si
Si
like
Si
kupimana.
kupimana
kupimana.
okay, you
hiyo.
Ni two
know I don't want you
Amesema, no,
agreement.
and you don't want me.
listen, amesema we are clear. We are both clear on what we are getting into.
We know what we want.
Si ndio? It's like pimana akili, like tunajua tu, like you want me, I want you in this way.
Ray, hatupimani
Hiyo si kupimana, hiyo ni
Hiyo si
akili.
very
kupimana akili.
We have clearly communicated
straightforward.
Yeah.
hii ndo kitu iko na hivi ndo vile tunataka.
Unasema
That's okay. But hii yenye unasema sasa ndo kupimana akili. Mi nataka ni sexualize dem na dem anataka kutumia hii sexualization yangu for her own advantage.
Sasa hiyo ndio kupimana akili.
Ati dem ashajua, I can
Hiyo ni kupimana akili.
Ati for our own advantage.
get money out of this guy
What?
Si for her own
without
Na mbona unataka kumsexualize?
advantage.
Because your own advantage ni sexual desires.
Reki, tuelewe ni two wrongs don't make a right. Just because I want to sexualize you, ufai kuitumia kuni extort.
Say no. Say no.
Say no. No is an answer. Say no, no, niachane na hiyo story na iende.
Bana extort watu huku nje.
Umemerge the two scenarios. Kuna distinction.
Man, this marriage thing,
Rea amerudi na mauchungu.
Bana extort mtu.
You are arguing the two scenarios kama kitu moja.
Hakuna
this marriage thing,
But anyway, bana, we've entered into time.
when a guy is dumb, extort them. Mi naweza sema hakuna cha ati wo manipulation I'm encouraging.
Yeah,
I will encourage na nasema when a guy is dumb, extort them.
if you are a bitch, extort them.
Mpaka achanuke.
If you are a bitch.
The boy
Hakuna cha bitch.
do
child is in trouble.
Hakuna cha bitch.
you know
The boy child is in trouble, man.
why hapa nyuma the females were being killed a lot mpaka ikabidi president atoe pesa Aweke kwa sijui a certain group ya end femicide.
End femicide.
Do you know why?
Si ni juu ya vitu kama hizo.
Juu ya vitu kama hizo. Hivyo utaenda umextort, then I realize akuue na akuue.
Yes, agundue akuite kwa Airbnb fulani, akufinye.
Yeah, the guy has genuine intentions. Hata hataki kukukula.
Ndio maana nilisema, unaona
Unataka kitu anakupea and then unasema like,
Anakupea, unaona?
Shadi, kuna kitu nilisemanga kitambo, nikakuja nikasema when you're a girl ama when you're a bitch ama when you're whatever, be a bitch who's smart.
"Oh, this one I can make use of."
Unaona?
You know, a bitch can never be smart.
You have to be smart.
Ray, Ray,
You have to be smart. Acha nimalize. You have to be smart.
ni sawa, ndo nakwambia you'll be smart, but it will in some way it will catch up with you. Hiyo nakwambia, hata ukue nani, hata ukue nani, utaruka kamba, lakini siku moja hey, utashikwa na hiyo kamba, utashtuka
Itakurudia tu, itakurudia.
Bana, be smart.
bana.
Bana, be smart.
Anyway guys, even the topics we were to cover, bro, ni kama leo
Learn from people's mistakes and all that.
Bro.
imekuwa moto, man.
Man.
But tukienda tukimalizia, kuna there's this thing that's happening in Kenya, man, and I don't really like it. Hii issue ya Kenyan Somalis and the Kenyan Kenyans ilianza na history.
Bro.
Uliona hiyo video ya watu hii sijui akikanyaga flag
Aikanyaga flag.
Several.
akinini and then ana brush kwa, I'm like,
But me, sincerely speaking, nilisema ningekuwa kwa hiyo stadium, doesn't matter, ningepiga huyo kijana na bat hata kwa kichwa. You can't hiyo it's very different from the tribal thing yenye tunaingia, but kuchukua flag ya Kenya unaweka chini unakanyaga doesn't make sense.
Alafu mwingine anachukua na wipe off na genitals zake.
It doesn't make sense because of why?
And then these guys are just teenagers, man. Mmoja ako 17, mwingine sijui alikuwa 19.
They've been arrested.
Yeah, man.
So there was a rematch between the games. Ilikuwa between Yeah, so during the rematch
I think it was yesterday. Naona watu walituangana.
si walianza kufanya upuzi. They made that yeah.
By the way, unajua tena walianza kanyaga flag. I'm like,
Ah, hapo ilibidi. Hata mi ningekuwa ninge swing vibaya sana. You can't do that to a Kenyan. Najua sana I hate the admin, but Kenya is my country. Huwezi chukua flag yangu unaweka chini unakanyaga. For what for?
Bro, bro, acha niwaambie hawa you are not even allowed to hate our admin.
Bro.
Unamweta aje?
Ah.
Wase, you guys, we've accepted you in our house, man.
But there has to be something behind it as well. Something we don't know.
It's something bigger.
Yeah, there has to be something.
Actually, kuna kuwaga hate. Unaona between these people.
See it, bro. See it. See it, Timo.
It's what?
There's a reason why these guys feel comfortable in our space.
Why?
That's what Shadi is saying. Hatujui ni nini, but wewe huwezi toka hapo uende US
Na
Wanze kunini
upate
ukae Wacha
flag.
citizenship, ukanyage flag ya US.
kuenda US. Mbona wacha US, wacha US.
Bro, the next day unakuwa imported, bro.
Country yao hapa Somali. Ingia huko utaona. People who are in Somali who are Kenyans are really suffering. No.
Si wanatuita nywele ngumu.
Those people, there's a reason why hata Garissa hapa. Enda hata Garissa, hata tusiende hata mbali. They are the ones in that community hapo Garissa. Wametengeneza if it's their own country. Wewe ukienda huko wanataka sijui wanakuona aje. I don't know what's wrong with these people, by the way. They should know wako in our country. Our own
There's something is at play by the hata hizi stories za KDF kwenda huko UN. There's things we don't know by the way.
Yeah.
There's a lot we don't know.
Me, what I feel, sasa this side sijui, but I side with the wale wenye walikuwa wanatu abduct.
Me,
Sasa wanafaa wapewe hiyo job. Kanyaga flag yetu sijui nini, weishia. Mi na side now sasa because it doesn't make sense.
Apitwe nayo.
Mi hiyo kitu iliniuma, bro.
Make it what I know, lakini and then some other people are confusing this war. I don't know if I should call it a war, a conflict, a confusion, sijui ni nini between the Muslim na it's not all Muslims that are bad or anything.
Yeah. It's not all Muslims. Yeah.
It's just that there are some few Kenyan Somalis. Hata hiyo Kenyan sidhani kaa inafaa, sijui kaa inafaa kuwa hapo
And some Somalis have also come out too.
Those are Somalis.
mbele.
It doesn't matter wakikupea.
Haifai kuwa hapo mbele.
Doesn't matter kama ulipewa citizenship.
Wenye I don't know how they're behaving, but wanaharibia kila mtu.
Yeah.
Wanaharibia wase wao.
Na itafanya that thing it will cost them.
That's it. What I pray is tusifike kama South Africa ifike ile point ya xenophobia.
Sijui mbona mi nilifeel tu bana, liwe liwalo, man.
And
Tusifike hiyo point. Mi hiyo tu ndo kitu naomba because it can be crazy.
inaweza kuwa one of the outcomes by the way.
Bro, it might be. Na the place yenye inaweza kuwa affected sana ni Eastleigh.
Yeah, actually Eastleigh kuna kuwaga na shida. But what do you know, hata Eastleigh ikiwa affected, what will happen? Hii nawaambia bure. They will be driven out of Eastleigh. That's our, it's in, iko Nairobi, first of all. Eastleigh is very different with kwa border huko Wajir and sijui where. It's very different. Ile iko in the capital city.
Unajua waezi kuwa driven out.
There's because of why?
There's a Kenyan constitution. Unaona?
Bro, kwani mbona Tufika hapo.
Ray, wewe sasa Let me ask you, mtu ako kwa nchi yako umemhouse, anakanyaga flag yenyu, anafanya vile anataka.
Where do you live? Hey.
How would you feel?
Timo, kuna kenye Timo amesema. Timo hajasema those guys. Timo anasema the ones wenye wanaishi Eastleigh, itafika point where they can be driven out.
That's why I'm saying
From this, yeah.
Unaona?
tumeongea, unajua uko una concentrate on your phone, that's why.
No, nimekuwa nikisikiza. I'm trying to listen.
Kitu tunasema ni we were comparing it to xenophobia yenye ilikuwa South Africa.
Isifike, yeah.
Tunasema isifike hiyo point yenye sasa Kenyans wanaenda kuwa kick out of that place.
Na Shada akasema that can be an outcome.
That's what he was explaining.
Na ndio nasema if that happens to, if ikifanyika, ungeelewa.
Ungeweka simu kando, ungeunderstand kitu yenye watu wanasema.
Nimekuwa niki okay, bado hamjanielewa kenye
But anyway,
If it happens, how?
nasema.
Because they are in our land, unaona. Doesn't matter kama they were given the citizenship. Unaona.
Wamefanya hadi Tanzanians wameanza kutumock pia, wanasema
Watatolewa. See, you know, Tanzania, they always wanangojea tu opportunity.
bro, as in like watasema tu nyinyi okay fine, online mnatukanyaga, but ona vitu mnafanyia.
What?
It doesn't make sense.
You can't come to, but walishashikwa. Advantage ni wameshikwa.
Wameshikwa na hii match yenye imefanyika jana, same thing ikakafanyika.
They did, si watashikwa tu tena. So that's what me I'm saying.
Sasa itakuwa tendency kushikwa.
That's what me I'm saying. That's why Shada amesema inaweza citizens, hii kitu itafikia citizens.
I feel like kuna kitu tu inakuwa instigated.
Na ikifika kwa citizens it will be worse.
Ishafikia bro, ishafikia citizens.
Okay,
Wewe uliona after hiyo match vile watu walikanyagana?
inakuwa mangumi tu. Juu hata mimi nikipata,
Watu walipigwa hadi mwanaume mwingine anapiga demba.
yeah, exactly. What are you doing? What are you doing with our flag? Mi Kisumu ama tuende Garissa Lodge.
It's crazy.
Wasinisikie.
It's crazy.
But it doesn't make sense, bro. It doesn't make sense. Yeah. You can't, huwezi kanyaga flag in our country. Bro, do you know in Saudi, in Qatar, wacha kukanyaga, wacha kujirap tu ati una celebrate.
acid unapotea.
Bro, we una dedi, we unapotea, unasema nini?
Bro, crazy times ahead, man.
Unapotea mpaka the tiniest bit of you.
Let me tell you, there are psychopaths in this country, in this our country, Kenya. And those boys, they won't get it ati vitu virahisi. Hata hawa wenye wameshikwa hawa, after they're being released, enda uulize what happened.
But anyway, anyway, tukimalizia tunasema man, Kenyan Somalis, man, that's not the way to go.
Huh.
For the few wenye wanaharibia hiyo peace yenye tumekuwa na all this while, wakalishe chini muongeleshe. Mimi si hata sijui chuki inatokea wapi. Huyu ni mtu amekupatia nyumba unaishi, sijui mbona unamuonyesha madharau.
Pelekwe kadhi wapewe viboko.
Viboko tu.
By the way, kazi ya kadhi ni nini?
Yeah.
Either way, tukimalizia,
No, before tumalizie, kuna kiajali kalifanyika mahali Kenya is mourning, man.
yeah.
Kalifanyika, kuna hii ajali ya nini ilifanyika Nakuru Nairobi highway somewhere Gilgil huko.
Oh, I see. Yeah.
So this is ajali. Ajali ni kitu normal, but the reason why hii ina nini sana, there was a CCTV footage ilishika moments before the ajali, before the accident. So this driver, I don't know if it's suicide, because alikuwa on the wrong lane and he was not even overtaking for a very long time. Like amekuwa tu on the wrong lane, akakaa. Then the trailer was coming. Huyu jamaa alikuwa kando yake alikuwa jamaa Probox, akaona huyu jamaa trailer akikam. So the Probox guy akapunguza speed ili apate huyu jamaa apate space hapo mbele ya kurudi kwa lane. Tell me why this guy just drove right in head on kwa kugonga trailer, killing 13 people instant.
Depression, man.
But why? If you want to kill yourself, if you want to take yourself out, si peleka tu watu ile usiku ukirudisha gari, enda kwa highway.
Depression. Timo, some things you can never just explain.
Man, it was too sad, manze.
Ujui labda msa alikuwa na drive akapata message kwa simu, bibi amemwacha na watoto, sijui nini ama nini imehappen.
Yeah.
You never know, man. Some things you can never especially decisions zenye una make when you're angry.
Man, hey.
You can never explain mbona nilifika hiyo point ya kufanya.
Or tired, stressed.
No, that was not tiredness. This guy owned him. Wenye wako kando yake wanamwambia, bro, jamaa amekeep tu on a wrong lane, unashindwa, what's this guy doing?
Huwezi jua what was happening in his mind.
Hey bro, I know depression is a thing and
Huwezi jua what was happening.
Vitu zingine huwezi
stuff, but
But
explain.
if you want to take yourself out, there's
now that your story may come up, I'm sure there's several accidents zenye zimehappen in the past zenye ziko related to mtu tu anaamua tu mi nafanya hiyo.
exactly.
Na kuna wasee huwa live to tell the story.
Yeah.
Kila mtu huenda.
But me, I don't care. If you want to take yourself out, man, do it alone. Do it alone.
Yeah, crazy. So tukimalizia nilikuwa nasahau kuna hii story ya umeona hizo madunga vile masamaki zimekufa kufa.
Bro, what happened in Dunga?
Zina float tu.
Zina float, they're dead, man. Na kuna fishermen wengine wana take advantage. So guys,
Wanazipick.
Hizo zishafika soko.
wase hapo nje, man. Sahii I think until kukuwe na official statements tusikule samaki.
Such things zinafaa kufika mainstream media teke teke, venye imekaa mtu hivyo na watu watakuwa notified.
Exactly, watu wakuwe notified what's happening. Mi nimekuta
Social media inafanya kazi pia.
Inafanya, but there are some people, these elderly people sana sana, how
But see wote wako social media.
Radio nini.
then
That's why I'm saying, unajua hakuna mtu ataitoa. What you are waiting for now is an official statement.
Yeah, from the government, exactly.
Na government pia hawezi toa statement kama research haijafanywa ajue ni nini na happen. But mi kitu najua ni hizi industries kubwa zenye zinamwaga waste zao kwa lake.
Ndio zinaleta hiyo shida.
Boss being one of them. Mi nasema bana,
Yeah.
Akina nani?
Kibos, Kibos, not Kibos.
Ah, Kibos is a mess, bro.
Achana na Kibos. Muhoroni watu wamecomplain sana. Watu wanasema it is known they dump.
That's a mess.
In the lake.
Yeah, like kwa river.
Even at Kibos Road, man, ni venye tu tutaongea hapa 2 days, man.
Crazy. Yeah, tukimalizia Shadi, anything you want to tell the people?
Peace.
Peace. Timo?
Manze, Kenyan Somalis, mkae rada, mi naye sitawadanganya.
Re, usiambie watu wa oe for money. Your last words.
Marry for money. When you're married and when you're suffering, kama you're married and you know you're suffering in that marriage and you just can't handle it, you're entitled to leave.
I saw that coming.
Go get yourself a life, build yourself, be that strong boss that you are.
Hey.
Don't give in to someone's mentality or sijui marriage and stuff. Be happy, be who you are. You only live once.
Search for your money.
Unaona? And don't live because of someone else. Be you, be happy, stay safe. We love you.
Mi nikimalizia, man, peaceful coexistence, tupendane. Hizi vitu zingine mingi tuachane nayo. It was a heated conversation, guys, and we are out.